Ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Urejesho ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Na adui hajawahi iba kwa utaratibu, hajawahi iba kwa staha, hajawahi iba kwa nidhamu. Ni kitendo cha kurudisha kitu kilichoibiwa au kuchukuliwa kinyume cha utaratibu. Na hapa ni watie moyo kanisa, tunapoanza kurejesha, kazi ya kurejesha, kama ambavyo ameiba pasipo utaratibu, hata kurejesha turejeshi kwa utaratibu. Adui ameiba bila utaratibu, anaweza tu akafunga eneo, anaweza tu akaua eneo, anaweza tu akafanya vile. Hapo Goba sio mbali, hapo Goba hapo. Hapo Goba kuna mama amefungua hardware duka kabisa ila vifaa vya ujenzi na nini na nini, lakini zaidi ya miaka 3 watu wakipita hawaoni hardware, wanaona saluni ya kike. Yaani watu wanapita pale, yeye anajua amefungua duka la vifaa vya ujenzi, simenti, sio gypsum na nini, lakini watu wakipita hawaoni duka la vifaa vya ujenzi, wanaona saluni ya kike. Maana adui si ameiba hiyo kitu bila utaratibu. Sasa kwenye kurejesha unarejesha kwa utaratibu. Mimi nawashangaga sana Wapentekoste nikifika hapa. Mimi nikimwona Mpentekoste laini laini anaomba kilaini laini na mshangaga sana. Maana upande wa giza sio laini, upande ule wa pili ule hata unavyofanya vitu vyao unafanya kwa kumaanisha sana. Sasa kama uko tayari hata kuua, uko tayari kuchinja, uko tayari na sasa hivi tunaelekea si mwisho wa mwaka huu. Si unafahamu? Ndio wakati ambao wao wanatoa sana kafara. Maajali, ajali haya wanasababisha maajali, wanamwaga damu, ile damu kwa ajili ya masadaka kwenye madhabahu zao na nini na nini. Sasa kama kanisa tunaporudi kwenye uwanja wa urejesho na kwenye maombi ya msingi kama haya, usifanye kwa kumbembeleza katika jina la Yesu kwamba adui hapa, upende usipende, utake usitake, hii kitu inarudi katika jina la Yesu. Afya yangu nachukua, afya yangu katika jina la Yesu.
macho.